Siku za hivi karibuni, moja ya stori kubwa zilizotrend mtandaoni ni pamoja na ile ya mchezaji wa klabu ya Ufaransa PSG Achraf Hakimi, ambaye pia anachezea timu ya taifa ya Morocco, pamoja na mke wake Hiba Abouk. Baada ya kudai talaka yake, Hiba alidaiwa kutaka apewe nusu ya mali za Hakimi. Ripoti zikawa zinadai kwamba Hiba aliishiwa nguvu baada ya kuambiwa kuwa mali zote za mumewe zimeandikishwa jina la mama yake Hakimi. Kumekuwepo na mawazo mchanganyiko kuhusiana na hilo, wakiwemo wanaomuona Hakimi kuwa ni mwanaume wa mfano, huku wengine wakimshangaa anawezaje kumwachia mama yake kila kitu. Hiba ana miaka 36 huku Achraf Hakimi akiwa na miaka 24 tu. Kwa hivyo Hiba ni mkubwa kwa miaka 12, akimzidi mwanaume ambaye ametengana naye kwa sasa. Tetesi za kuachana kwao zilianza kuvuma baada ya Hiba kushindwa kumtetea mumewe hadharani baada ya Hakimi kushutumiwa kwamba amembaka mwanamke mmoja huko kwao Februari mwaka huu. Wakati ambapo Hakimi anafahamika kwa watu wengi, nataka nikueleze machache pia kuhusiana na Hiba Abouk. Hiba amejikusanyia mashabiki wengi nchini Hispania, ingawa mama huyu wa watoto wawili ana asili ya Tunisia na Libya. Wazazi wake walihamia Hispania kutokea Tunisia na walikuwa na watoto wanne. Hiba yeye ni mtoto wa mwisho mdogo. Ukubwani alisomea filosofia ya Kiarabu na akapata pia shahada ya drama kwenye shule ya drama ya huko Madrid, Hispania, ambayo inaitwa Real Escuela Superior de Arte Dramático. Kazi yake ya kwanza kuonekana ilikuwa ni kwenye episode moja ya series ya TV iitwayo El Síndrome de Ulises ya mwaka 2008. Lakini ilikuwa ni baada ya miaka miwili ndipo karia yake ilipoanza kufanikiwa. Hiba alipata uhusika kwenye series ya comedy iitwayo La Isla de los Nominados, lakini ni drama maarufu ya uhalifu iitwayo El Príncipe ambayo kwa mara ya kwanza alicheza uhusika mkuu ndiyo ilimpa umaarufu. Sasa alikutana vipi na wapi na Hakimi? Hiba alikutana na star wa Paris Saint-Germain Achraf Hakimi mwaka 2018 kwenye photoshoot ya Vogue Arabia, wakati huo anachezea Real Madrid. Walionekana pamoja kwenye tukio la charity huko Madrid Juni mwaka 2019 na wakaweka hadharani uhusiano wao kwenye Instagram miezi miwili baadaye. Walikuja kufunga ndoa ya siri mwaka 2020 na hivi sasa wana watoto wawili wa kiume, Amin na Naim. Lini waliachana? Mapema mwaka huu Achraf Hakimi alishutumiwa na mwanamke kuwa amembaka nyumbani kwake huko Paris Februari 25, na muda mfupi baadaye waendesha mashtaka wa Ufaransa wakaanza upelelezi. Hakimi amekanusha shutuma hizo akidai kuwa ni mhanga wa njama za kuvunwa pesa. Pamoja na hayo, Hiba hakuwahi kumtetea mumewe hadharani. Baada ya mwezi wa kuwa mkimya, Hiba akatoa taarifa akidai kuwa ametengana na Hakimi. Alidai kuwa ana imani na mfumo wa haki na kwamba siku zote yupo upande wa wahanga. Sasa nini mustakabali wa maisha yake? Akiwa na utajiri wa euro milioni 3.1, Hiba ataendelea na fani yake ya uigizaji wa filamu na TV baada ya kuachana na mumewe. Ni maarufu Instagram akiwa na follow zaidi ya milioni 1.3, akifanya deals tofauti tofauti, fashion brand partnerships, kwa mfano ana promote vile vile bidhaa za Dior, lakini vile vile anahusika katika miradi mbalimbali ya charity, hasa inahusisha na kupromote afya za watoto pamoja na ustawi wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba ex wake tuseme kwa sasa Hakimi ni tajiri, yeye vile vile ana uwezo. Kwa hiyo pengine hicho ndicho kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu kwamba labda wanadhani huyu Hiba ni socialite ama ni mwanamke ambaye hakuwa na maisha mazuri kabla ya kukutana na Hakimi. Alikuwa na maisha yake tayari, ni maarufu kwenye series za huko Hispania, ni superstar tayari, alikuwa anaingiza pesa zake kabla ya hata kukutana na Hakimi. Kukutana na Hakimi umaarufu umekuwa zaidi kwa sababu Hakimi ni superstar zaidi kwa maana ya soka katika ulimwengu huo wa michezo, lakini Hiba yeye ni maarufu katika ulimwengu wa series pamoja na TV huko Hispania. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo wengi wanahisi kwamba ile story ya alivyokuwa anataka mali asilimia 50 ya mali za Hakimi kwamba labda hana chochote, labda anamtegemea tu mumewe, si kweli. Kama ni kweli kuna saini ya kitamaa fulani, lakini sio kwamba ndo anamtegemea kila kitu ili maisha yake yaweze kwenda. Yeye pia na maisha yake, na ndio maana ameweza kuwa na hicho kiburi cha kusema atengane naye.
Na sasa process za talaka zikiwa zinafanyiwa utaratibu. Lakini kesi ya Hakimi bado inafanyiwa uchunguzi. Yeye amekanusha kuhusika katika tukio hilo kwamba alimbaka, na mama yake Hakimi vile vile ambaye ndo naye ametrend kwa sasa mtandaoni kutokana na Hakimi kuweza kumilikisha karibu mali zake zote kwa kile kinachosemwa, naye pia alimtetea mwanaye akisema kwamba mwanaye ni innocent, hahusiki na tukio kama hilo.